Naam, ni wakati mwingine tena mpenzi na mtazamaji wa Chas Online Media, karibu sana. Jina langu ni Tom Santana na hapa ni mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo bado tunaendelea kufuatilia mwendelezo wa kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Freeman Mbowe, ambapo tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2021 yeye na wenzake watatu hapa hapa jijini Dar es Salaam, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, alishtakiwa kuwa na makosa matatu, na miongoni mwa makosa hayo ni kwamba alijihusisha na vitendo vya kigaidi na pia alifadhili vitendo vya kigaidi. Lakini kesi ilisogezwa leo tarehe 13 kwa sababu upelelezi haukukamilika, na leo pia tarehe 13 hapa hapa jijini Dar es Salaam, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imepeleka kesi mbele tena mpaka tarehe 27 kwa sababu wahusika ama washtakiwa wa kesi hii hawakufika kwa sababu ya matatizo ya kiusafiri. Hivyo mahakama imesisitiza kwamba tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2021 wahusika ama washtakiwa wote wawepo ili mahakama ijue inafanya nini. Naam, sasa wapenzi na watazamaji wa Chason Online Media, twende tukamsikilize ndugu Kibatala ni lipi analo kuongea na sisi kuhusiana na kesi hii inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Freeman Mbowe.
Leo tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2021, shauri la uhujumu uchumi ambalo lina la uhujumu uchumi nambari 63 mwaka 2021 ambalo lina mkabili mshtakiwa Freeman Aikaeli Mbowe na wenzake watatu limekuja mahakamani kwa ajili ya maelekezo ya kisheria kutoka kwenye mahakama. Na kilichotokea leo ni kwamba washtakiwa imeshindikana kuletwa kwa sababu wenzetu upande wa mashtaka wamesema kulikuwa na tatizo la usafiri. Tumetoa hoja tukisisitiza kwamba kwa maoni yetu ni vizuri na ni muhimu washtakiwa waletwe mahakamani kwa sababu pamoja na mambo mengine tumeleta taarifa ya kusudio la kuiomba mahakama ipeleke Mahakama Kuu kama swala la kikatiba matamshi ambayo yametolewa na taasisi fulani hapa nchini. Sina haja ya kurudia taasisi, watu wote wanaifahamu, wameisikia. Tunachosema ni kwamba taasisi hiyo, maneno yale au matamshi yale, kwa maoni yetu sisi na maoni ya wateja wetu, yameingilia moja kwa moja uhuru wa mahakama. Sio mahakama hii tu, lakini pia hata mahakama ambayo itakwenda kusikiliza shauri la kigaidi au la ugaidi ambalo linawakabili washtakiwa, kwa sababu mnafahamu kwamba ni mahakama kuu ndio ambayo ina mamlaka ya kisheria kusikiliza shauri lile. Kwa hiyo tumesema kwamba kwa kuwa mamlaka ile ni mamlaka yenye nguvu na yenye ushawishi, basi matamshi yale kwa namna yalivyotamkwa yamewafanya wateja wetu waone kwamba tayari wameshahukumiwa na kwamba hakuna namna yote wanaweza wakapata fair trial. Kwa tumeomba swala hilo la iwapo au la matamshi yale ya taasisi hiyo yameingilia uhuru wa mahakama, na iwapo au la matamshi yale yamesababisha, kwa Kiingereza tunaita mistrial, yamesababisha kesi isiwe na mantiki tena kiasi kwamba hakuna namna ya kufanya isipokuwa kuifuta. Kwa tumeomba kwamba mahakama hii, kwa sababu yenyewe haina uwezo wa kusikiza shauri la kikatiba, ni swala hilo haina uwezo mahakama hii kulitolea uamuzi kikatiba, basi mahakama hii tusikilize, na ikiridhika basi ilipeleke kwenye mamlaka, mahakama yenye mamlaka ambayo ni mahakama kuu, ili mahakama kuu ikaangalie, je, matamshi yale yameingilia uhuru wa mahakama, na je, matamshi yale ni kweli kama tunavyosema sisi yameletea mistrial, kwamba hakuna kesi kwenye macho ya mtu mwenye uwezo wa kawaida. Kwa hiyo mahakama imepanga kwamba mambo yote hayo yatasikilizwa mnamo tarehe 27 mwezi wa 8 saa 3 asubuhi, na imetoa amri mahususi kwamba siku hiyo washtakiwa wote lazima wawepo mahakamani physical, yani wawepo, sio kwa njia ya video conference tena, wawepo ili waweze kushiriki kwa ufasaha katika hizo hoja ambazo tulikuwa tunazitoa kuomba kauli zile zifanyiwe tafsiri ya kikatiba. Ni hayo tu kwa leo, nawashukuru.
Usijali, tutaendelea kukupa kila habari inayoendelea kutokana na kesi hii. Sisi Chason Online Media, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Chason Online na YouTube pia tunapatikana kama Chason Online. Nashukuru.